Kinyang'anyiro cha tuzo za BMT, unazungumziaje kwanza hizi tuzo?
Bwana, kwanza asante. Hizi tuzo bwana, mimi nazungumzia kwa ubora kabisa. Yaani kila siku BMT wanazidi kuboresha na wanazidi kunogesha. Na kila mtu anakuwa na hamu na chachu ya kujibidisha ili kuipata tuzo hii hapa.
Unawaambiaje sasa ambao wanaendelea na kujibidisha ili wapate tuzo katika msimu mwingine?
Mimi ninachoweza kuwaambia Watanzania wote kwa ujumla kwamba wajibu tunao sisi wenyewe. Msimu uliopita ilikuwa Arajiga, msimu huu amekuwa mwenzangu. Kwa mtu yoyote anaweza akapata tuzo hii hapa. Kama kauli mbiu ilivyo ya serikali kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Kwa hiyo kazi iendelee kweli. Kila mtu ajibidiishe, inawezekana. Hakuna kisichowezekana.
Unawaambiaje waamuzi wengine katika kufuata sheria ili waweze kufanya kazi yao kwa weledi zaidi?
Bado rai yangu ni ile ile tu. Kuwa na nidhamu, kujituma, kuwa na usikivu, kuwa na nidhamu binafsi, kujitambua, kujiheshimu na kuiheshimisha na kuliheshimisha taifa kwa ujumla.
Tusubiri kwenye tuzo za ligi ya NBC.
Naam.
Tukusubiri kwenye tuzo za ligi ya NBC.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitupa afya na akitufikisha tunaweza tukawepo.
Msimu unaenda kutamatika, wewe unazungumziaje msimu huu hapa kiujumla?
Kila siku ni msimu bora na yani kila mwaka, yani kadri tunavyozidi kwenda Tanzania tunazidi kuimarika, tunazidi kukua kimichezo, tukianzia juu kabisa kwa maana ya serikali wanawekeza katika michezo, wanajituma, wanajitoa, mashirikisho ya michezo yote na sisi wana michezo. Kwa kila mmoja anapushi katika sehemu yake. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kwamba kila upande ujibidiishe. Sio serikali inafanya juhudi, sisi wana michezo tunawafelisha tena. Kwa kila pande wao wanapopushi na sisi tujitume na mashirikisho yatusapoti, tutafika. Tutafika. Tanzania naiona Tanzania kuu, yani imepiga hatua kubwa sana katika sekta ya michezo na tunazidi kwenda mbele. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mbali zaidi na zaidi.
Umekuwa mwamuzi mzoefu sana, unawaambiaje waamuzi wengine ambao wanachipukia na ambao wapo kwenye tasnia hii ya michezo?
Ninachowaambia ni kujituma tu. Nidhamu, kufanya mazoezi, kujiheshimu, kuto kutumia madawa ya kulevya na nini. Yaani ninaposema kujiheshimu ina upana. Kwa inawezekana, hakuna kisichowezekana. Kila kitu kinawezekana, ila kwanza discipline. Naam.
Asante.
Asante sana.